We kijana.
Mzee Sadi. Shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Jambo, kwema.
Kwema.
Habari ya huko tokako?
Nzuri kabisa.
Naam.
Haya, sasa mimi nilikuwa namuulizia Kibacha. Kibacha umeonana naye?
Kibacha na takriban siku mbili tatu hivi sijamuona hapa.
Ah, hakuna. Wewe unanifanyia mimi ghilba, yani udanganyifu.
Hamna. Mzee wangu Kibacha hakai humu. Na kudanganya vipi?
Aha.
Kwa sababu hakai hapa yeye kiufupi.
Inaonesha wewe na Kibacha lenu moja.
Sasa mzee wangu nishakwambia mimi Kibacha na siku ya tatu sasa hivi sijamuona hapa kwangu.
Haiwezekani wewe hujamuona Kibacha. Kibacha yupo hapa hapa, isipokuwa wewe unanidanganya mimi. Mimi namtafuta yeye ananikimbia, sijui anamaanisha nini.
Sasa nikuulize swali moja mzee Asadi. Huyu Kibacha wewe unamdai au vipi?
Hakuna, mimi simdai hata senti. Mimi nimesikia taarifa Kibacha anaumwa, ni mgonjwa yani. Kwa hiyo mimi nataka nimkague kama mtu mzima wa kiambo, nakwenda kwake kumkagua.
Ndio.
Lakini cha ajabu, jana nimekwenda kwake kanikimbia na mito. Umenielewa?
Yaani mpaka ukimbia na mwito alafu bado lazimisha.
Alafu leo nimepita kwake kwenda kumkagua vile vile, naambiwa hayupo. Lakini na imani itakuwa wewe unamjua alipo.
Sasa mzee wangu, mpaka ukaona mtu anakukimbia ujue hataki kutizamwa na wewe. Wewe unalazimisha kumtizama wakati hataki kutizamwa na wewe.
Haiwezekani mimi nisimkague wakati mtu ana maradhi, na sisi mila zetu mtu anapoumwa alo mzima anaenda kumkagua mgonjwa, au sio?
Mzee Asadi, nikwambie kitu kimoja. Wewe unachotaka wewe kulazimisha. Tumekubaliana? Mzee wangu.
Hakuna, usiniambie sio lazima.
Mzee wangu, kuna vitu vinaenda kwa hiari.
Mzee Sadi lazima. Hakuna, mzee Sadi lazima kumwangalia mgonjwa, ndio mzee wa kijiji.
Sasa mzee Asadi, wewe kama hulazimishi kwa nini mtu anakukimbia na mito bado unamfuata? Sasa mambo mengine ni hiari, yeye hataki kutizama na wewe.
Hakuna hiari hapo. Wewe niambie Kibacha yuko wapi?
Wewe mzee wangu, wewe kwa unavyoforce hiyo kuangalia angalia watu wewe, mimi na wasiwasi na wewe. Mzee wangu, inaonyesha yale maneno unayoyasikia huko mtaani, maana mtaa wote huo wanakuongelea wewe kama wewe kidogo mzee wa usiku wizard.
Wewe na Kibacha lenu moja, lakini na wewe ukiumwa, mimi sina khiana, nitakuja kukukagua vile vile.
Hata kama yani hiyo kauli ya mimi kuumwa utanikagua, yani kama umeambiwa mtu akiumwa ndo mchukue muhanga, mimi sie.
Hakuna, lazima nije kukukagua. Hakuna, mimi nakwambia vipi?
Unikague kama nani bwana?
Nisikilize wewe kijana, mimi ukiumwa lazima nitakuja kukukagua.
Wewe babangu hata ulazimishe babangu wewe.
Wewe uko pamoja naye Kibacha, haiwezekani wewe uumwe mimi sije kukukagua.
Si lazima. Nenda zako bwana. Na ndio maana anakukimbia Kibacha.
Lakini shauri yako.
Si lazima bwana mzee wangu wewe.
Na wewe acha hayo mambo.
Kibacha. Vipi kwani?
Ya fisadi hajaja hapa.
Fisadi?
Mzee Sadi
Mzee Sadi kaja pale. Kanikuta. Naingia zangu kibandani ndo anakuja yeye.
ashaondoka.
Kwani nikuulize swali moja kwanza. Huyu mzee Sadi anataka kukutizama kweli au vipi? Maana kashika anataka kutizame akutizame.
Ya haya mambo tena nifika hapa sasa, ntumi mieki nishangazacho mkwani ni unze ukiumwa lazima yaje kukagwe japo kwa hutaki. Maana mie naumwa, mzee Sadi kaning'ang'ania lazima aje niangalie. Sasa mie sebutiza mwa yeye shamwambia ile nakwambia ule mzee nking'ang'anizi hataki.
Hapo ana lazima mimi ananiambia atakuja kuniangalia nikiumwa.
Labda mimi niwe sipo. Ila nakwambia ukiumwa wewe, mimi nitauza takikata ukatibu injini. Tushazika watu sita hapo. Kwanza hizi taarifa wazijua kama ule mzee ukiumwa kigula kila kikukagua tu, ukimpa mkono ndo yamle kunkwisha.
Mie taarifa nazisikia hapa mtaani, hizo taarifa ziko chini chini.
Huyu si za chini chini, huyu mzee ni mchawi. Wazungu waita wizard, ni mchawi huyu, si wizard.
Kumbe kweli. Lakini leo nimempa makavu pale, nimemwambia wewe itakuwa mwanga ndio maana unakimbiwa. Unajua Mimi alivyokuwa kinambia pale nikajua kama huyu mzee ni king'ang'anizi. Kwa sababu uwezekani umwe wewe alazimishe kuja kukuona. Nani yako?
Ya mimi naona usizungumze sana maana huyu.
Usiwe na wasi. Akitokea tu hapa mimi nitakwambia, wala usiwe na wasi.
Sasa mimi naomba hifadhi hapa kwako mpaka mpate nafuu, na nishazungumza na nani huyu Umi anilete nini ambalesi. Unifahamu eh? Naumwa hasa ila nakwambia nachichitika na huyu mzee naye anila nyama. Haya maradhi anila na huyu mzee anila nyama.
Sasa kukuhifadhi si tatizo. Sasa kama unasema mzee anataka kule nyama, akija akiona nimekuhifadhi na mimi nishamwambia humu ndani hupo, si ndo atatula nyama sote?
Wewe utamwambia sipo mie. Wewe akija ni hivyo hivyo ngakwani kumwambia nipo.
Mimi nilichomwambia mimi, una siku ya tatu hujaja na mzee mwenyewe mchawi, unamwambia hupo, mara nakuona humu ndani.
Wewe akija mimi nkomelea tango kwa nje ili yeye ajue hamna mtu humu ndani. Hana uchawi huo, uchawi ni kwamba wewe ukiumwa lazimisha uja kukague akupe mkono, yule mzee ni mchawi na hana mtu akutoa. Sasa inkuwa yeye mtu akiumwa atumia fursa ile ile.
Anapiga. Sawa, hamna shida. Huyo huyo huyo.
Sasa mbona tena watakantia kipima joto na wewe?
Mimi nataka nihakikishe kweli unamgembea mzee Sadu, unamgembea nani? We hamna shida.
Haya, sasa ndio nionyeshe hicho chumba.
Mie Chumba subiri kwanza maana
Sasa hii gari huku yafika jamani, nisitembea.
wewe usijali, wewe usiwe na wasi haswa.
Chini ya kitanda pale pana shilingi 2000. Unisikia? Akipita muuza dagaa nunue dagaa, halafu kuna na vihogo pale ung'ole achishe.
Ndio. Hilo hamna shida. Nitamfikishia ujumbe wote huo. Lakini na wewe sasa ukifika huko usiongee sana, maana wewe unapenda sana kuongea Kibacha. Angalau upunguze kuongea. Mgonjwa hataki kuongea sana huko.
Ngoja hii ambale sikishafika utazungumza na hao wagonjwa nani madokta, maana hawa madokta ndio wanizungumzishao.
Kwanza nimesahau simu, itabidi nikuweke pale pembezoni kidogo nikafate simu alafu
Sasa wewe wende ukachukue simu hapa.
pakitako kidogo kidogo. Pole. Pole. Sasa mimi naenda kuchukua simu.
Naona baridi. Basi mangana natoka kwenye friji.
Na hivyo ulivyo. Haya, mimi naenda kuchukua simu nakuja.
Haya.
Nakuja sasa hivi.
Haya. Jamaa baridi tasemangana natoka kwenye friji. Ni shida hii.
Kibacha, mimi nimekwambia wewe ni mgonjwa,
Mzee Salimie siumwi.
ila sasa unalifanya huumwi, lakini kwa hali uliokuwa nayo mimi nakuona unaumwa.
Sasa
Lete mkono nikupe mkono wa pole ya kuumwa.
nishakwambia mie siumwi, mbona ning'ang'ania weye?
Unaumwa wewe bwana, usinikatalie. Wewe unaumwa. Kibacha, nimekwambia unaumwa.
Hichi nkifo hichi.
Lete mkono, lete mkono huo.
Sikupi mkono mie.
Babu, lakini mkwa nini haya magogo yawekwa hapa? Yaekwe pale au hapa?
Mjukuu wangu, wewe unasema ngekwa hapa au pale, wengine wanasema ngekwa kule, na mwingine anasema lingekwa moja tu hapa. Hayo ni mawazo. Sasa nikuhadisie hadithi moja ya Bunuwasi. Unajua Bunuwasi alinunua kiwanja karibu na Raste. Unaijua Raste?
Aa.
Raste ni barabara. Sasa aliponunua kile kiwanja karibu na barabara, akaanza kujenga nyumba yake. Kile ile nyumba inapokaribia kumaliza, wapita njia wale.
Mhm.
Kwa hiyo akaja mtu akamwambia, Bunuwasi, nyumba mzuri, lakini umeiharibu kitu kimoja tu, dirisha umelifanya dogo. Umenielewa?
Mhm.
Sasa inabidi ufanye nini? Ulitanue. Bunuwasi akaondosha lile dirisha, akatanua, akaweka dirisha kubwa, akaendelea kujenga. Baada ya muda akaja mtu mwingine, hawa wapita njia hao, akamwambia Bunuwasi, hii nyumba wewe umeiharibu pahali pamoja tu, nini?
Mhm.
Huu mlango umeutolea huku, huu mlango ulikuwa utolee kwa upande wa huku matulia jua, kwa sababu mlango ulikuwa upore jua. Umenielewa?
Mhm.
Basi Bunuwasi akaondosha ule mlango, akauleta matulia jua, akaendelea tena kujenga. Muda si muda akaja mtu mwingine watatu, akamwambia Bunuwasi, unajua wewe hii nyumba ni mzuri, lakini umeiharibu kwenye kenopi, huwezi kuitolea huku, inabidi lazima kenopi iwe upande wa mlango. Bunuwasi akavunja, akaweka kenopi vizuri. Sasa Bunuwasi kutokana na ule mkanganyiko wa mawazo aliyoyapata, alikaa kipindi kirefu akawa hajamaliza kujenga, na huku pesa inateketea.
Mhm. Ina maana hao waliokuwa wakija wakimpa mawazo walikuwa wakimpa na pesa.
Mjukuu wangu walikuwa wanampa mawazo matupu, hata kitoyo hayana. Bunuwasi alipoona muda umekuwa mkubwa na pesa zake zinapungua, akenda kanunua kiwanja porini, akakiacha, akarudi huku kwenye mjengo wake, akaendelea kujenga. Kuna mtu mwingine akaja akamwambia Bunuwasi, unajua hii nyumba kwa mjibu ilivyo, usiezekee bati hizi, ezekea bati fulani. Umenielewa?
Mhm.
Bunuwasi akamwambia hapo hapo, hii siyo nyumba ya mawazo. Nyumba ya mawazo nishanunua kiwanja huko porini, mawazo yako yapeleke huko, na usipeleke mawazo matupu, unipe na pesa. Kwa hiyo hatima yake kila anayekuja ikawajibu ndio lile lile.
Mhm.
Bunuwasi akajenga nyumba yake akahamia. Umenielewa eh?
Ehe.
Huo ndo mkorogeko wa mawazo. Siku zote ukitaka kufanya lako, angalia uwezo uliokuwa nao.
Mhm.
Upo uwezo wa kumshirikisha mtu akupe mawazo, shirikisha watu watatu.
Mhm.
Ukiona watu wawili mawazo yao yanashabihiana, basi hayo yanafaa.
Mhm.
Ukiona yote hayashabihiani, hayo hayafai. Na kama vile vile ukiona mawazo ya watu wawili yanashabihiana, lakini uwezo haukuruhusu, usihairi kulifanya lile jambo kwa sababu ya mawazo yao.
Mhm.
Sawa, lifanye kwa uwezo wako.
Mhm.
Umenielewa mjukuu wangu?
Mhm.
Hayo ndio maisha yalivyo, kwa sababu hili gogo leo liko hapa, kesho ungekuja likuta kwa mawazo ya mtu mwingine, ungelikuta kule.
Mhm.
Kesho kutwa atakuja mwingine mtaalamu zaidi wa mawazo, atasema yanazuia maji kutembea, yaondoshwe.
Mhm.
Sasa wewe utamsikiliza nani? Kwa hiyo ukiishi kwa mawazo, mjukuu wangu, ufaji lako.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona mawazo unachukua mawazo, ukiona mazuri unachukua, ukiona mabaya na kutia hasara.